Sogea, napaza sauti yangu kusema wema wako na ukuu wako mbele za.
Tunaubariki mkono wako, mkono wenye nguvu, mkono unaookoa.
Unastahili. Yesu, Yesu,
Yesu, mkono uliotuleta kwako, netulinda, netuchunga hadi leo, uliyetupa neema na kibali ya kuweza kukua hapa.
Yesu, Yesu, Yesu.
Ni mkono wako ambao unatuketisha mbele zako ili tuweze kusikia yaliyo yako. Tunaubariki mkono wa Yesu, tunautukuza, tunaushangilia kwa makofi na vigelegele. Asante, maana katika kuwa hapa tuna imani utasema nasi, na katika kusema nasi tunahitaji Bwana, tuna imani ya uponyaji kutoka kwako. Utukuzwe milele, ubarikiwe, ni kupitia nguvu na mamlaka iliyokuwa ndani ya jina lako Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshangilia Yesu Kristo kwa makofi. Anastahili Yesu Kristo. Haleluya. Sasa hapa kuna picha moja hapa nimeona. Naona kuna kitunga hapa. Nikaona Mama Koko anasimama pale. Nikaona yeye ndugu Dismas anasimama pale. Nikamwona Mama Jiese anasimama naye hapa.
Ndetse na Majese iboneka ko ahagaraye ngaho,
Nikamwona Mama Davidi naye anasimama hapa.
ndetse n'umubyeyi wacu Mama David yahagaze ngaho,
Nikamwona Mama Gisele naye anasimama hapa.
ndetse na Mama Jose yahagaze ngaho.
Kisha nikaona
Hama ndabona
wote jinsi walivyo
uko bari
wakainua mikono yao.
baduza amaboko yabo,
Nikaona kanisa nayo ikainua mikono.
n'ishengero naryo nyene iduza amaboko yabo.
Lakini nikaona majibu yanapata hawa nani kanisa.
Ariko mbona inyishu ironse ishengero,
Lakini hao wenye wanazunguka hawakupata nani majibu yao.
ariko bariko bari kuzunguruka ngaha ntibaronse inyishu zabo.
Nikauliza kwa nini?
Ndabaza kubera iki?
Nikasikia wakaniambia, yani majibu yanakuja kwa yule ambaye aliyekiri.
Numva ndabwirwa aha inyishu iza kurya yatuye.
Sasa nyuma ya hapo sikujua chochote.
Inyuma yaho sinamenya ikindi.
Ningali namuomba Yesu
Ndacasaba Yesu anyigishe.
anifundishe. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Yesu Kristo kuona ya kwamba nasimama mbele ya watakatifu.
Ndashima Yesu Kristo kuba mpagaze imbere y'abera ndabiwe.
Nikiangalia kumbukumbu hapo nyuma, singejua ya kwamba ningesimama mahali hapa.
Ndiko ndibuka inyuma, sinari kumenya ko uhagarara hano.
Nakumbuka mwaka wa 2024 mwisho mwisho,
Nibuka umwaka wa 2024 ku mwisho, nari ndyamye imuhira,
nilikuwa nalala nyumbani, lakini nikawa ni kama niko macho.
umengo nari nkanuye,
Nikasikia watu wawili wanaingia ndani,
numva abantu babiri binjiye,
yani wanaingia sebuleni, wanaingia mpaka chumbani mahali ninapolala, wakaja mpaka kwenye miguu, kwenye miguu.
bigiye muri salo, ndetse mu cyumba aho nari ndyamye, bashika aho mu mirambararo y'amaguru,
Kisha mimi nikawa kimya, yani mimi nikawasikia kabisa jinsi walivyoingia.
mu mirambizo. Je narumva ukuntu binjiye,
Sauti yao ambayo nilisikia, yani wakasema ya kwamba hatutaweza, acha tuite nani wengine.
amajwi numvise bavuga ngo ntabwo tuzoshobora, reka duhamagare abandi.
Nikasikia mmoja anarudi nyuma, nyuma dakika mbili nikasikia ni kama ingine miguu tatu inakuja, yani ni miguu ya watu watatu wanaingia.
Numva umwe arasubiye inyuma, inyuma y'iminota 2 numva hariko haraza umengo n'abantu batatu bariko baraza.
Yani kwa muda huo huo mimi tena nikasinzia tena mara nyingine,
Muri uwo mwaka ndasinzira,
nikajikuta nakuwa hapa kanisani.
nisanga ndi ngaha mu rushengero,
Nikaanza imba wimbo moja wa adoration hivi.
ntangura kuririmba indirimbo imwe ya korali.
Nikasema hii wimbo acha nimtafute hii mama yetu Mama Koko, nimfundishe hii wimbo ili aufundishe ndani ya kwaya.
Ndavuga ati indirimbo kana muri mama koko ayigishe muri korali.
Nikasikia wimbo kama ni wimbo mzuri sana,
Numva ari indirimbo nziza cyane rwose iryoshe,
lakini nyuma ya kumkosa nikajikuta tena nishakuwa tena kitandani,
ariko mu nyuma yuko namubuze nisanga Ndyamye, ariko nuko nkanuye, ariko ntababona.
ninalala. lakini ni kama niko macho, lakini siwaoni, nasikia miguu tu, nasikia na sauti pia.
Numva amaguru gusa, Numva n'amajwi.
Nyuma tena ya dakika mbili tena nani wakasema ya kwamba hatutaweza, turudi.
Inyuma y'iminota 2 kandi ngo biza gushobora ngo dusubire inyuma.
Nikasikia gisi wanarudi nyuma mpaka sebuleni, na mimi sasa nikaamuka naenda angalia sebuleni, nakuta mlango umefungwa.
Numva imirindi yabo ko basubira inyuma gushika ku salo. Naje byose ngiye muri salo nsanga umuryango urugaye.
Nyuma ya wiki moja nikasikia tena sauti tena inanifuata mahali nilipo.
Inyuma y'indwi imwe numva ijwi rinkurikiraho narindi.
Nilikuwa nalala tena kitandani, ni kama inatokea nani Kayanza.
Nari ndyamye ku buriri, ni nk'uko iryo jwi ryava mu Kayanza.
Sasa na mimi hiyo sauti ni kama tena naifuata huko huko nani Kayanza.
Naje umengo iryo jwi narikurikira iyo mu Kayanza, nsanga abantu babiri bicaye bafise ibase.
Nakuta watu wawili wanakaa wako na base pale. Sasa kisha mwingine akasema njoo huyu tumuue.
Umwe aravuga ati nguyu tumwice.
Mwingine akasema hapana, haiwezekani kwa hivi, tusubirie ingine mwaka.
Aba ati ngo oya, ntibishoboka ubu,
Yaani sasa ni hii mwaka tunajua kwamba hii mwaka wa 2025 hataimaliza, lakini namshukuru Yesu Kristo, vipande vishuke, tutamaliza mwaka, kwa kuwa sisi si wa kawaida.
turinde uwundi mwaka, kuko umwaka turazi ko umwaka wa 2025 ariko shimwa Yesu Kristo. Gende bigaruke turangize umwaka kuko turabasanzwe.
Yesu ametuchagua ili kutangaza neno lake.
Yesu aturangije ngo twamamaze izina ryiwe.
Sikiliza, kuna mengi ibilisi hajui juu yako.
Hari ibintu byinshi Satani wewe umvira kubwire.
Acha nikwambie. Akamwambia Ezekieli, akamwonyesha mifupa, mfupa, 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 mfupa.
Abwira Ezekiyeli, amwereka amagufa, igufa, igufa, igufa.
Akamwambia, je, hii mifupa yawezekana kuwa mizima?
Aramubwira ati mbega aya magufa yoba mazima?
Jibu ya Ezekieli akamwambia, mimi sijui, wewe wajua Bwana.
Inyishu z'abasinyona wowe uzi Uhoraho.
Sasa mbona Ezekieli alikuwa nabii?
None ngo Ezekiyeli yari umuvugishwa,
Kumbe kuna mengine yenye hajui juu yako.
kumbe hari ibindi atazi kuri wewe,
Sikiliza, kumbe kuna mengine ibilisi hawezi jua juu yako.
hari ibindi Satani atazi kuri wowe,
Kumbe kuna mengine skanele hawezi jua juu yako.
ibiri mashini wawe bajya gupima kumva mu nda, ukagenda ku cyuma, ukagenda ku iradiyo, ukagenda muri eko, bagapima,
Wanaenda kupima, wewe unasikia tumbo inauma, unaenda kwenye skanele, unaenda kwenye radio, unaenda mwekografia, wanapima ekografia, ambia dokta, mimi sioni chochote, lakini wewe unaumia.
ukabwira umuganga ati ntacyo mbona, ariko kubabara
Kumbe kuna lingine jambo ekografia haiwezi kaona, mengine haijui mambo yako, kwa kuwa wewe ni mtoto mteule.
kura yuko ikindi ecography itabona nta wowe watoranijwe.
Mshangilie Yesu Kristo.
Komera amashyi Yesu Kristo.
Nani mwingine?
Wowe uri uwundi,
Tujiseme kwa nani mwingine?
wowe uri uwundi,
Ni Yesu Kristo tu.
Yesu ni we ashoboye byose.
Ndio maana wachawi wanapanga na walipanga kuanzia mwezi wa kwanza ya kwamba huyu hatamaliza mwaka, ya kwamba huyu hii mwezi ya tunakata.
Niyo mabara zibapapi bapanga kwa ngo nazoza umwaka uyu mwezi tuzowukurisha, ariko umwe w'abami
Lakini kwa kuwa tuna Bwana wa majeshi, mengine hawajui yako, hawawezi wakakujua kwa undani.
abandi bazi ko ntibashobora kumenya indani bwina.
Sikiliza,
Umviriza,
nani juzi yake nilikuwa hapa sokoni, nani kwa Sioni.
hirya y'ejo nari mu isoko aho kwa Siyoni,
Saa kurudia
ndiko ndagaruka
nikafika sehemu ambao nani wanauzisha nani, kuna biashara vidogo nani omo wanauzisha pale.
shika ahantu bariko badandaza utudandaza duto nka omo, ibisabune.
Sasa nikajisikia kwamba ninunue pale.
Numva ko nagura hajya, bati mbega isabune nangahe omo?
Nikamuuliza omo ni ngapi? Akaniambia 3500.
Basingo 3500.
Nikasema sawa, nipe sachet moja.
Bati ego misashimwe.
Sasa niko hapo hapo kulikuja mwingine mama akanunua sachet 5.
Ndi ngaho nyene haje undi mumama agura isashe 5.
Kwa hapo hapo tena kulikuja vijana watatu wakanunua sachet 2.
Ubwo nyene haje imisoro itatu bagura isashe 2.
Sasa mimi nikapana pesa nani, nikaondoka.
Je ndatanga amahera ndagenda.
Nikasikia mtu nyuma yangu ananigusa kumgongo, baba, baba,
Numva umuntu inyuma ariko arankora ku bwongo, papa, papa,
nashukuru.
ndashima.
Nikamwambia kwa nini?
Kubera iki?
Tangia asubuhi sijauzisha, nakaa tu hapa, lakini uliponipa tu pesa.
Ngo kuva mu gatondo sindadandaza, nicaye aha, ariko umaze kumpa amahera.
Tizama wewe mwenyewe,
Nuyumve nawe nyene
kumbe wewe ni wa thamani sana, uliwekwa ili kutajirisha wengine.
isima ko agaciro cyane.
Mkono.
Ashaka yuko anshira kw'ikiganza.
Alipotaka kuniwekea mkono, nikaangalia mtu anatoa mkono,
Agomba kuja kwiganza. Mbona umuntu akwe wiganza.
anaangalia, anaangalia.
Araraba. Araraba, aritegereza.
Sasa mimi nikamuuliza ni nini?
Navuga ati none jewe? Navuga ati nibiki?
Akaniuliza, tunaona kuna mchungaji Masanga, ni nani yako?
Arambaza. Ngo ndabona umurongozi Masanga, mbega ninde kuri wewe?
Nikamwambia hapana, yule tu ni baba, ni ndugu.
Basi urya ni papa wanje, ni data, ni mwene data.
Akasema mbona hapa nitaka kuweka mkono, ni kama naona kuna zingine nguvu zinanikataza.
Aravuga ati kubona agomba gushira ikiganza, mbona ko ari ubushobozi bumbuza.
Nikasema sawa, acha mimi nitoke kwenye mtapigana huko, mimi sitakuwa.
Ndavuga ati mbaseka nsokoroke, ivyo muza kurwanira hiyo je siho nza kuba ndi.
Sikiliza, nyuma ya miezi mingapi nikasikia,
Inyuma y'amezi angahe shira muri jewe.
sikiliza, wewe ni samani.
Umvira uri agaciro.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana jua ya kwamba ndani ya mwaka huu ambao unaenda kuisha, Bwana angali atakutendea muujiza.
Niyo mpamvu umenye yuko muri uyu mwaka ugiye kurangira, cyangwa gukora igitangaza.
Hapana kukata tamaa, wewe ni mtu wa thamani sana.
Ntucike intege, uri agaciro cyane.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu nashimwe.
Tusome kwanza kitabu cha Wafalme
Dusome igitabo c'Abami,
wa Kwanza 8
Abami ba mbere 8,
mstari wake wa 49
umurongo wa 49
hadi 53.
gushika 53.
Wafalme wa Kwanza 8 mstari wake wa 49 na hadi 53.
Abami ba mbere 8, 49 gushika 53.
Tutaongeza tena Waefeso 3:17.
Turasubira kandi Abanyefeso 3 ku 17.
Wafalme wa Kwanza 8
Abami ba mbere 8
na mstari wake wa 49 hadi 53.
umurongo wa 49 gushika 50.
Waefeso 3 mstari wake wa 17.
Abanyefeso 3:17.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Igitabo ca mbere c'Abami, igice c'umunani, umurongo wa 43 gushika 49. Ijambo rya Yesu Kristo riravuga ngo:
Amen.
Nuko uze wumve ugusenga kwabo n'ugutakamba kwabo uri mu ijuru aho uba, ubaroraniriza ivyabo. Uharire abantu bawe ibyaha n'ibicumuro byabo byose bagucumuyeko, ubahe gutera akagongwe ababafashe mpiri kugira ngo babagirire imbabazi, kuko ari abantu bawe n'ishamvu yawe wikuriye muri Egiputa, hagati muri rya tanure rivugutira ivyuma.
Tereza inyonga urabe ingene ninginga jewe umusavyi wawe n'abantu bawe b'Abisirayeli, ubabangire ugutwi ivyo bagutakambiye, kuko wabarobanuye mu mahanga yose yo mw'isi ngo babe ishamvu yawe, nk'uko wavugiye mu kanwa ka Mose umusavyi wawe, ewe Mwami Uhoraho, igihe wakura ba sogokuruza muri Egiputa. Amena.
Amen.
Abanyefeso igice cya 3, turasoma umurongo wa 17. Ijambo rya Yesu Kristo riravuga ngo: Kristo abe mu mitima yanyu kubwo kwizera, kugira ngo mugize imizi ishinzwe mu rukundo n'amabuye y'itanguriro agubatswemwo. Amen.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza 8:49 hadi 53. Basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni makao yako, ukaitetee haki yao, ukawasamehe watu wako waliokutenda dhambi na makosa yao yote waliokukosa, ukawape kuonewa huruma mbele yao waliowachukua mateka, ili wapate kuwahurumia, kwa kuwa ni watu wako na urithi wako uliowatoa katika Misri, toka katikati ya tanuru ya chuma. Macho na kuielekea dua ya mtumwa wako na dua ya watu wako Israeli, ukawasikilize kila wakati watakapokulilia, kwa maana uliwatenga na watu wote wa dunia wawe urithi wako, kama ulivyonena kwa mdomo wa Musa mtumishi wako, hapo ulipowatoa baba zetu katika Misri. Ee Bwana Mungu. Amen.
Amen.
Tunasoma Efeso 3:17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani mkiwa na shina na msingi katika upendo. Amen.
Tunakushukuru Yesu, tunasema asante. Tuko mbele zako, utufundishe tena Bwana, utufundishe tena kwa siku ya leo. Yesu we, ni wewe tu, ni wewe Baba, ni wewe Yesu Kristo, ni wewe Mkombozi, ni wewe Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Kungoma ari kungoma, kungoma yaranesheje, urufura rufise munguri, umwami Yesu ari kungoma, kungoma. Haleluya, haleluya we, ungoma yaraneshe. Asante Yesu. Umwami we, umwami Yesu. Oh, kungoma, kungoma, ari kungoma, kungoma yaranesheje, urupfu yarubise mu umwami we, umwami Yesu. Haleluya!
Amen.
Kungoma, kungoma, ari kungoma, kungoma yaranesheje.
Haleluya kurufu yarubise mumburi umwami we, umwami Yesu. Ingoma yawe, haleluya, nizohanguka. Ngoma ya Yesu, ingoma, haleluya we. Oh, ingoma ya Yesu, ingo, haleluya, haleluya, nizohanguka. Ngoma ya Yesu ni ngoma ya Yesu nizo. Oh, turamushimira ingoma yawe, haleluya we, haleluya we, haleluya we, haleluya, haleluya. Oh Yesu. Oh, ingoma ya Yesu, ingoma yawe, haleluya we, izohago. Ngoma ya Yesu, ingoma yawe, haleluya we, izoa. Oh Yesu ni mana, oh Yesu arakiza, Yesu aratabara, Yesu uri mana, oh Yesu uri mana. Haleluya, uri mana, uri mana. Oh Yesu uri mana, haleluya, uri mana. Yesu we, yo. Oh Yesu uri mana, oh Yesu uri mana, oh Yesu aratabara, oh Yesu uri mana, oh Yesu uri mana, oh uri mana, uri, haleluya. Oh Yesu uri mana, Yesu arakiza, Yesu aratabara, Yesu ni umwami, Yesu araganza, Yesu araganza, ibihe vyose araganza Yesu. Tumwisere ninde? Ni Yesu Kristo gusa. Yesu araganza, Yesu araganza, Yesu aratabara, Yesu aratabara. Haleluya! Sikiliza, ufalme wa Yesu hautaanguka kamwe.
Ubwami bwa Yesu nubwo buzohanguka.
Ni wa milele, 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 ni wa milele. Mshangilie Yesu Kristo.
Haleluya.
Mengine ufalme zitageuka, ufalme wengine utaanguka, lakini ufalme wa Yesu wadumu hata milele, wadumu hata milele, wadumu hata milele.
Ubundi bwami ubundi bwami buzokora, ariko ubwami bwa Yesu buzobaho ibihe bidashira, buzobaho ibihe bidashira, ibihe bidashira.
Ndio maana sisi ni watoto wa mfalme, hatutaogopa chochote.
Natwe turi abana b'umwami, ntabwo uzotinyishwa na kimwe.
Haleluya!
Amen.
Unaoga na nini?
Ufise ubwoba bw'iki?
Unaogopa nini?
Utinyishwa n'iki?
Wewe unaogopa nini?
Wewe utinyishwa n'iki?
Mfalme Sulemani alipomjengea Bwana hekalu, akaita Waisraeli wote, ndipo akaomba sala hii akiwakilisha mbele za Bwana, akawaambia, njoni nyote tuwe mbele za Bwana.
Umwami Salomo amaze kubakira umwami ingoro, ahamagara Abisirayeli bose, niyo yasenga isengesho, arishira imbere y'Uhoraho, arababwira ati: "Muze mwese uje imbere y'Uhoraho."
Walipomsogelea akapaza sauti mbele za Bwana, akamwambia Bwana, Bwana sikia, Bwana angalia watoto wako, angalia taifa lako, ikiwa watafanya dhambi yoyote wakielekea nyumba hii, uje usikie sauti yao, uje usamehe dhambi zao, uje usamehe makosa yao.
Bamaze kumwegera, aduza ijwi hejuru imbere y'Uhoraho, arabwira Uhoraho: "Umwami, umva, wumviriza abana bawe, ubwoko bwawe, nimba bazokora icyo cyose batumbere ino ngoro, uze wumve iyo majwi yabo, uze ubabare ibyaha byabo, uze ubabare amakosa yabo."
Ikiwa nchi itaingia kwenye tatizo, wakielekeza nyuso zao kwenye jengo hili, uje usikie maombi yao, uje usikie sauti zao.
Nimba igihugu kwinjira mu ngorane, batumbereye kuri iyo ngoro, uze mu masengesho yabo, uze mu matwi yabo.
Ikiwa kutakuja mengine magonjwa kuibuka,
Nimba uzazana indwara,
wakielekeza nyuso zao kuelekea jengo hili,
inyonga zabashyize imbere y'ingoro,
uje usikie sauti zao, uje ujibu maombi yao, na wewe ulipewa nyumba hii ya Bwana,
uze mu matwi yabo, uze wishyure amasengesho, Nawe warahawe ino ngoro y'Uhoraho,
umeelekeza uso wako mbele za Bwana.
inyonga yawe ukuboko kujyana kuhoraho.
Sikiliza leo Bwana kubadilisha.
Umvize muno munsi uraguhindure,
Leo Bwana sikia maombi yako.
uno munsi urabimba amasengesho yawe, uno munsi urabimba amasengesho yawe.
Leo Bwana sikia dua yako. Najua kuna mengi ambayo
Ndazi ko ari ibivyi
mwaka huu yamekusumbua mengi.
uno mwaka byagutaye amahoro,
Inawezekana magonjwa yamekusumbua mwaka huu.
birashobotse byinshi byagushubije uno mwaka.
Inawezekana pepo ya uzinifu imekusumbua mwaka huu.
Icyaha cy'ubusambanyi muno mwaka cyakubuza amahoro,
Inawezekana pepo ya uchawi imekusumbua mwaka huu.
iyi dayimoni y'ukuroga yakubuje amahoro uno mwaka.
Inawezekana pepo ya uongo imekusumbua mwaka huu.
Birashoboka impwemu y'ububeshi yakubuje amahoro uno mwaka.
Inawezekana pepo ya uvivu imekusumbua mwaka huu.
Birashoboka impwemu yo kutagira ishaka mu gihe cy'Uhoraho,
Inawezekana pepo ya usingizi, unapofika mbele za Bwana unasinzia.
impwemu y'itiro kutajya imbere y'Uhoraho yakubuje amahoro mu mwaka.
Inawezekana imekusumbua mwaka huu. Na umeomba sana, umekemea sana.
Warasenze cyane, waragerageje cyane,
Sikiliza, ni muda wa kumwambia Bwana, mwaka huu usiishe bila kuniondolea pepo hii.
ni umwanya wo kumubwira Uhoraho, uyu mwaka ntuhere utankuye ku iyo mpwemu.
Sikiliza, niliwaambia ya kwamba kila dhambi mnayoiona, jua ya kwamba hiyo ni pepo.
Umuntu ababwiye yuko icyaha cyose mubona umenya ko iyo ari idayimoni.
Bwana amenionyesha hayo, na mimi niliishi miaka nenda rudi, nilikuwa sijui hapana, lakini muda nilipoona maono hayo,
Umwami yaranyeretse ibyo, nagera abaye imyaka agenda ugaruke, ntabwo nari ndabizi, ariko umunsi nabonye iyo shurirwa,
naona ni kama kanisa liko mbele, liko msafari ya kwenda mbinguni,
mbona n'ishengero iri mu rugendo rujya mu ijuru, naje n'inyuma hariho intambwe,
na mimi niko nyuma, kuna hatua. Lakini naomba, niko naomba Yesu nisaidie.
ariko ni gusaba Kristo afashe,
Nikakutana kuna mtu pale nalala kwenye njia,
sanga umuntu aryamye mu nzira, nta maboko, nta maguru, afise umutwe,
ana mikono, ana miguu, iko na kichwa, iko na mikono, iko na mikono, iko na miguu, iko na macho, iko na kifua, lakini pale analala, anaomba naye msaada, na mimi nisaidie, niinue na mimi niendelee.
afise amaboko, afise amaguru, afise amaso, afise n'igikiriza, ariko aryamye asaba imfashanyo, unaje mfasha mbyura ngende,
Nikataka nipige paa niende nimsaidie.
ngomba ngo ngende muje kumufasha.
Sauti kaniambia hapana, huyo sio mtu, hiyo ni pepo, na ni ile dhambi ambayo ulikuwa ukiombea, njoo hiyo.
Ijwi ati reka uyo si umuntu, iyo ni dayimoni, icyaha cyawe umusengera nico
Na wewe yani kuna kipindi ambacho unaombea vingi, unasema mbona hivi havinanishinda kutoa, vinanishinda kuacha, na mara nyingine unaingia katika mafungo, kwa kuwa neno la Bwana linasema ya kwamba na mengine hayatatoka mpaka kufunga na kuomba.
nawe ari usengera byinshi, ati ibiko binanira gukuramo, bikananira kureka, ikindi cyo kwigira mu no kwisonzesha. Kuma ijambo ry'Imana riravuga yuko hari ibintu bitazokugwamo atari ukwisonzesha n'amasengero, ariko umva
Lakini sikia, tuko na solution moja, tuko na jibu moja, tuko na mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo.
hari inyishu imwe, hari inyishu imwe, hari umwami w'abami, ari we Yesu Kristo. Umviriza uno munsi,
Kifungua moyo wako, yale ambayo uliyoyaombea, ile dhambi ambayo uliyoiombea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, unaacha mwezi wa tatu, unaacha mwezi wa nne, lakini mwezi wa tano unairudia, mwezi wa sita unairudia, mwezi wa saba unaiacha, unaiombea tena, unafunga mafungo.
wugura umutima wawe, hirya wasengeye, cya wasengeye, ukwezi kwa mbere, ukwezi kwa kabiri, n'ukwa gatatu, n'ukwa kane, ariko ukwa gatanu ukinjira, ukwa gatanu ukinjira, ukwindwi ukareka, ugasengera kandi ukwisonzesha, ukw'umunani ukareka,
Mwezi wa nane unaiacha, mwezi wa tisa inarudi, na unalia machozi, Yesu, mbona hivi?
ukw'icyenda ukagaruka, ukarira amasozi, Yesu kubera ikuku mbega zo kwinjira mu
Je, mimi nitaingia mbinguni kwa namna hii? Nitaingia mbinguni?
uburyo zo kwinjira mu ijuru.
Sikia leo, leo, leo nimeona leo Bwana naenda kukuondolea vyote.
Uva uno musi nabonye umunsi umwami agiye gukura byose, agiye gukura byose,
Bwana naenda kukuondolea dhambi hiyo. Bwana naenda kuondoa pepo hiyo, kwa kuwa hiyo dhambi ni pepo.
umwami agiye gukura dayimoni, kuko iyo cyane dayimoni ntabwo ari gufyina, ntabwo ari ibintu gusa, iyo cyane dayimoni ikubaza igihe n'umurango, iyo ni dayimoni.
Usiwazi ya kwamba ni mzamuza, usiwazi ya kwamba ni vitu vitu. Hiyo dhambi ni pepo inayokusumbua mchana usiku. Hiyo ni pepo. Nimeona watumishi wa Bwana
Nabonye abakozi b'Uhoraho
wameinua mikono yao
badugije amaboko yabo,
wakileta maombi mbele za Bwana.
bazanye amasengesho imbere y'Uwiteka.
Je, ni hiyo?
Mbega nibyo?
Yesu atusaidie.
Yesu adushoboze.
Yesu atusaidie.
Yesu adushoboze.
Bwana tusaidie.
Mwami adushoboze.
Sikia Isaya anasema nini?
Umviriza Yesaya avuga iki?
43
43 Yesu
mstari wake wa 25
25
hadi 26.
gushika 26.
Watusomee hapo.
Badusomeraho.
Yesu anasema nini kwa ajili yetu?
Yesu avuga gute ku bwa twebwe?
Na wewe ufungue moyo wako leo.
Nawe ugurura umutima w'uno munsi.
Najua ya kwamba duniani wanasema ya kwamba ni Noeli,
Nawe umunsi bavuga ko ari Noheli, ariko umviriza,
lakini sikiliza, tungeleta fundisho jinsi Noeli ilivyokuja, jinsi walivyoanza kuabudu jua na mwezi ambaye ni Tamuzi na Seramani na Seramisi.
twabuzana ngo nyigisho Noheli ko yagenze, uko batangiye gusenga izuba n'inyenyeri n'ukwezi, ndetse Seramisi bose.
Lakini sikiliza, Bwana amependa leo ufunguke.
Ariko umviriza, umwami agomba ko uno munsi uguruka,
Bwana amependa leo ufunguliwe.
agomba ko uguruka uno munsi ubohoka.
Watusomee hapo.
Reka badusomeraho.
Yesu
Yesaya 43 umurongo wa 25 n'uwa 26.
43 mstari wake wa 25.
Ijambo rya Yesu Kristo riravuga ngo: jewe ni jewe nyene nsibanganya ibicumuro vyawe ku bwanje nyene, kandi ivyaha vyawe sinzovyibuka ukundi.
Haleluya.
Nyibutsa tuburane, shinga urubanza rwawe kugira ngo utsindanishirizwe. Amen.
Amen.
Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitayakumbuka dhambi zako, sitakumbuka dhambi zako. Nikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Amen.
Amen.
Haleluya. Huo ni nani?
Uyo ninde?
Huo ni nani?
Uyo ninde?
Huyu anayejigamba hivyo ni nani?
Uyo yirata kuko ninde?
Huyo mwanaume ni nani?
Uyo mugabo ninde?
Wapi hamjasema?
Muravuga.
Inawezekana mfahamu.
Bigaragara ko mutamuzi.
Huyo mwanaume ni nani?
Uyo mugabo ninde?
Anayejigamba hivyo ni nani?
Yirata nkuko ninde?
Anasema tusemezane ya kwamba hata zikiwa dhambi za namna gani, ni yeye anayesamehe.
Ati ngo tubwiranye ukuri yuko ibyaha byawe biba niba bari ibyaha,
Ni jambo gani ambalo yeye hawezi kutenda?
ikihe kintu adashobora?
Ni lipi yeye hawezi kutenda?
Ni igiki adashobora gukora?
Ni lipi yeye hawezi kufanya?
Igiki adashobora gukora?
Ya Yesu Kristo,
Oh,
angalia watoto wako Bwana,
abana bawe Kristo,
tufundishe Yesu Kristo leo, tufundishe Yesu Kristo leo.
utwigishe uno munsi Yesu, twigishe Kristo.
Watoto wako wako mbele zako leo Bwana,
Abana bawe bari imbere yawe Yesu Kristo uno munsi.
na wengine wamechoka,
Bamwe barushe,
wengine wamechoka, wengine wamelia.
abandi barushe, abandi barize.
Yesu leo Bwana, tumeelekeza nyuso zetu kwako Baba.
Yesu uno munsi Mwami, tuba amaso yacu yerekeje kuri wowe Mwami.
Angalia watoto wako.
Ari abana bawe Kristo.
Sikiliza neno la Bwana.
Umva ijambo ry'Uwiteka.
Mimi namu, mimi ndimi niyafanyaye makosa yako kwa ajili yako,
Jewe, ni jewe mbikora ibicumuro byawe bwawe, sibanganya ibyaha,
niyafutaye makosa yako
sibanganya ibyaha byawe, ibicumuro
kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
ku bwa jewe nyene, kandi ibyaha byawe sinzobyibuka ukundi.
Sikiliza leo, ukifungua, Yesu anaenda kukusamehe na hata kumbuka tena makosa na dhambi zako.
Umviriza, uno munsi wuguruye, Yesu agiye kugira imbabazi, kandi ntazokwibuka ibyaha n'amakosa yawe.
Mshangilie Yesu Kristo, ni mfalme wa falme.
Mushimire Kristo.
Anastahili Yesu Kristo.
Arabikwiriye Kristo.
Hakuna mwingine tunayemfuata, hakuna mwingine tunayemwaminia, ni Yesu Kristo ambaye anayejigamba, anayesema ya kwamba ni mimi ninayeyafuta makosa yako.
Nta wundi dukurikira, nta wundi twizera, ni Yesu Kristo wenyine. We yirata avuga ati ni jewe sibanganya ibyaha byawe,
Acha kumwendea mwingine,
ntugire ku wundi.
acha kumtafuta padiri.
Aha nurone n'umupatiri,
Ni Yesu Kristo ndiye anayefuta.
Yesu niwe asibanganya.
Na leo atakutendea muujiza.
Nuno munsi aragukora ibitangaza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu nashimwe cyane.
Sikiliza, nimeona kapu hapa.
Umviriza, nabonye igikapu hano.
Sikiliza, leo
Uno munsi
nimeona ya kwamba kama uko na sadaka yoyote
nabonye yuko ufise ishikano iryo ari ryo ryose,
uitie mkononi mwako,
shira mu kiganza cyawe,
utayakiria eko maneno
uce iyo shikano ryawe uryatureko amajambo.
ile zambi ambayo umeona ya kwamba
Kirya cyaha ubona yuko
yani umeomba kwa muda mrefu lakini haitoki.
wasengeye igihe kirekire, ubona yuko kitavaho kuri wewe,
Inawezekana na mafungo umefanya lakini haitoki.
birashoboka n'amafunguro urisonzesheje ko iryo cyaha ntirikugweho.
Sikiliza, chukua sadaka mkononi mwako,
Umviriza, fata ishikano ryawe mu kiganza,
semea eko maneno, mwambie Bwana, sadaka hii iseme mbele zako.
wature ko amajambo, wubwire umwami ati iri shikano rivuga imbere yawe,
Kwa nini mimi nashindwa na hii zambi kutoka?
kubera iki jewe nanigwa n'iki cyaha?
Yesu, sadaka hii iseme mbele zako,
Yesu, rino shikanwa ivuga imbere yawe,
kisha unisamehe kwa siku ya leo, ili nije kuingia mu 2026.
hama umbabarire kuri uno munsi kugira ninjire mu 2026, iyi ngorane isigare mu 2025.
Hili tatizo libaki huku 2025. Tilie kapu hapa.
Shira igikapu hano.
Kwa yeyote ambaye atakayependa kupona
Umuntu ukuri agomba yuko akira, uno munsi arakira.
leo atapona.
Haleluya.
Mama, simama hapo hapo hapo, simama hapo.
Mama, hagarara aho nyene, aho nyene,
Hapana, angalia huko
raba ico gikapu,
hapa, sogea hapa mama, samahani kusumbua mama yetu, samahani,
hagarara ngaho. Kurya nyene byabonwe mwishurirwa, nimuhaguruke. Hagarara aho nyene, hagarara aho.
simama hapa. Baba, samahani, simama pale.
Ko twabibonye muhishurirwa uno munsi, nimuhaguruke.
Sikiliza, nimesema ya kwamba nimeona wamoja wamepokea,
Umviriza, navuze ko bamwe nabonye ko bakiriye
yani maombi yao yamejibiwa, lakini wengine
amasengesho yabo yishuwe, ariko abandi
sasa mjanja naye
rero umunyabwenge rero
atazidisha zaidi.
araza kurenza.
Mama, samahani, simama hapo. Mama, samahani, simama hapo hapo. Baba, samahani, njoo hapo. Yesu,
Yesu Kristo.
sikiliza, chukua sadaka yako mkononi mwako,
Umviriza, tora ishikano ryawe ku maboko yawe,
sema neno lolote kwa ajili ya sadaka hiyo.
vuga ijambo iryo ari ryo ryose kuri iryo shikanwa.
Sema hii sadaka iseme mbele za Bwana.
Uvuga ati rino shikanwa rivuga imbere y'Uhoraho.
Sikiliza,
Umviriza,
zamani walikuwa wanachukua mbuzi,
kera batora impene,
kisha ile mbuzi wanaisemee kunani maneno
hamwe iyo mpene bagaca bayaturako amajambo
ya zambi za ile familia, wanaipeleka porini.
icaha c'uwo muryango, bagaca bayitwara hehe? Mw'ishamba.
Kisha kufika kule porini wanaiachilia huko huko, inaenda pour dipo,
Bayitwaye mw'ishamba igaca igenda mu bugaragwa igaherera hiyo,
ambao wanasema ya kwamba ni Azazeli.
yatwagwa n'indembo yitwa Azazeli.
Sikiliza, leo tuko na damu ya Yesu Kristo inayosamehe.
Uno munsi Dufise amaraso ya Yesu Kristo aharira.
Bwana anasema ya kwamba ni yeye anayefuta makosa na dhambi zetu.
Avuga yuko niwe afuta ibyaha n'amakosha yacu yose.
Na wewe sasa kwa leo njoo na sadaka yako uiweke hapa.
Nawe rero uno munsi ingo n'ishikanwa ryawe urishire ngaho.
Kisha watumishi wa Bwana hawa watainua mikono, na sisi vile vile tutainua mikono
Ama abakozi b'Uhoraho aba bashira amaboko hejuru, na twebwe uko nyene dushira amaboko hejuru
ili Bwana atende muujiza kwa ajili yetu.
kugira ngo Uhoraho akore igitangaza ku bwanyu.
Utupatie wimbo kidogo.
Baduhe akaririmbo gatoya. Abaririmbyi,
Yesu,
abaririmbyi,
Yesu.
Mwami Yesu,
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika
Tunaanza omba, tunaanza omba. Ombea sadaka yako.
sengera ishikanwa ryawe kwanza, ryature ko amajambo kwanza, ryature ko amajambo.
Endelea yeko yale ambayo umeona yamekushinda, yale ambayo yamekushinda kuacha.
natembea na wewe.
Yesu,
Bwana u sehemu yangu, rafiki
Yesu, ona watoto wako Yesu. Sikia maombi ya watoto wako Baba.
wewe,
Sikia maombi ya watoto wako Yesu. Sikia maombi ya watoto wako Baba.
natembea
Sikia maombi ya watoto wako Baba.
na wewe pamoja
Sikia maombi ya watoto wako leo. Wanataka kuacha yale yote yaliyosumbua mwaka wa 2025. Hawataki kwenda nayo, hawataki kuvuka nayo.
Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ona watoto wako Bwana, ona watoto wako kwa siku ya leo, ona watoto wako kwa asubuhi ya leo. Muujiza wako kwa watoto wako. Ulisema ya kwamba unatujua, ni wewe unayefuta makosa na dhambi zetu, ni wewe unayeondoa makosa na dhambi zetu. Bwana, ona maombi ya watoto wako. Hatutaki kuvuka na dhambi hizi, hatutaki kwenda 2026 na dhambi hizi. Oh, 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 Yesu, oh, oh, Yesu, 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 ona watoto wako. Hatutaki kwenda na dhambi hizi 2026. Hatutaki kwenda na dhambi 2026. Tunataka kuziacha 2025. 2026 tuwe watu wengine. 2026 tuwe wengine. 2026 tupige wengine hatua. 2026 tukutumikia katika kweli. Oh, oh, Yesu, Yesu, ona baba huyu, ona baba huyu, ona baba huyu, ona mama huyu, ona kijana huyu, ona mtoto huyu, ona mzee huyu. Haleluya, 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 haleluya. Oh, Yesu, ni wewe unayesamehe. Yesu, ni wewe unayesamehe, ni wewe unayefuta. Yesu.
Simama sisi sote,
Turavyagurutse twese,
tunainua mikono sisi sote,
amaboko yacu hejuru,
na watumishi wa Bwana hawa nao vile vile wainue mikono,
n'abakozi b'Uhoraho baduze amaboko yabo hejuru,
waombee sadaka hizi.
Basengera iryo shikanwa.
Kupitia sadaka hii Bwana waone.
Bice muri ayo mashikanwa umwami ababone.
Baba, tunakuja mbele zako, mtakatifu wa watakatifu, mwanzo na mwisho, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Tunasema asante kwa neno lako Baba, asante kwa yote ambayo umetenda. Acha sasa Yesu Kristo, unajua hitaji ya yeyote, unajua ile dhambi ambayo imeshindikana katika maisha yeyote ambayo iko hapa. Baba, tunajua wewe ni mwingi mwenye rehema, wewe ni mwingi mwenye rehema, wewe ni mwingi mwenye rehema. Sikia hata ile hitaji ambayo yeyote iko anakuonesha kwa saizi. Baba, wewe unajibu maombi. Yesu, wewe unaweza. Yesu, wewe unaweza. Kuna wale Yesu Kristo wamesinzia kiroho. Kuna wale Yesu Kristo wamefungwa na dhambi fulani tofauti. Baba, acha ujitukuze, acha ujitukuze. Ondoa chochote Yesu Kristo ambacho kimeonekana ya kwamba kimeshindikana katika maisha yetu. Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Hatukukimbilia mwingine, tunakimbilia wewe, msaada wetu, wewe ngome letu, wewe kimbilio letu, tumekukimbilia. Acha usaidie kanisa lako, acha usaidie kanisa lako. Tunakataa kuendelea na
Mbele zako nasogea, ninapaza sauti yangu kusema wema wako.